Ilipofika muda wangu wananiambia Jing Tong Han Steve, nawaambia hum hum, wanakubali. Siri yenu sasa hii nje ya kamera, siri sasa hii natamka tu hapa, sije wakuu wa vyombo wakakasirika. Na ilifika mahali rais wa Korea akawa naongea naye kwa siri, lakini hii siri yenu. Ananiambia sina cheo chochote, lakini naliomba niliseme. Unalinga kwa kitu gani? Unajiona star. Hakuna mtu ataondoka na cheni, hakuna mtu ataondoka na gari ya kifahari, na hakuna mtu ataondoka na cheo. Una muda wa kukaa baa masaa 6 ukanywa na ukazungusha, lakini huna muda wa kumwomba Mungu nafasi ya maisha yako.
Hii ni Makini TV na jina langu ni Dickson George. Hapa tupo kwenye viwanja vya Leaders. Hapa ndipo faraja ya tasnia ambapo inafanyika. Ni kumbukizi ya kuwakumbuka wasanii waliotangulia mbele za haki hapa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo yote ya kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa wasanii wote waliotokuwa wamejitokeza maeneo haya, basi tutakufikishia matangazo yote ya kile ambacho kinaendelea hapa. Nyuma ya kamera yuko Medadis Mandoro, mimi ni Dickson George. Endelea kuwa nasi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika siku ya faraja ya tasnia. Endelea kuwa nasi. Hii ni Makini TV.
Tabaki kwenye vichwa vyao. Nakushukuru sana Boniface kwa heshima uliyotupa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Clouds FM na EFM. Mmeonyesha umoja, mmeonyesha upendo, mmeonyesha kama mkiweza kuungana, na mmewanyima watu midomodomo ambayo ilikuwa inawafanya iwagombanishe na iwaachane. Juzi mlivyokuwa pale Dodoma, mlimwalika kakaangu Majizo na Posto. Lile jambo ni la heri. Nchi hii bila kuungana kama muungano ulivyofanywa hatuwezi kufika mbele. Nikushukuru sana Majizo, namshukuru na Joseph Kusaga kwa upendo, mshikamano ambao mnaufanya katika industry ya media. Na nishukuru waandishi wote wa habari wa Tanzania hii.
Boss, nenda kale.
Asanteni.
Nenda kale. Chakula? Eh.
Niwashukuru watu wetu wa madrasa na nyinyi, Mungu awabariki sana kwa kutukimbilia.
Free tu kule. Hakuna shida yoyote.
Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wageni
Naondoka na nani? Naondoka na logo.
na viongozi wetu wa nchi hii.
Maiki kwa. Sio kama yuko mfukoni.
Tulikuwa na mkurugenzi hapo Shengoma, akaniambia mimi nakuja, niko kwenye treni, na amefika. Kakaangu Basata akaniambia niko Morogoro lakini naingia. Hapana, amefika. Na ndugu yetu wa bodi la filamu naye kafika, na leo kavaa kishehe. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam naye amefika. Lakini zaidi na zaidi nimshukuru dada yangu, mheshimiwa wangu, yeye amekuwa msaada mkubwa na nimpenda sanaa. Mwenyezi Mungu amembariki, amekuwa ameteuliwa kwenye ngazi tofauti, lakini leo mmestaajabu amekuja huku. Huyu ni mtu wa watu, ni mpenda watu, si mwingine ni Angela Kairuki. Asante sana kwa kuja kwa mara ya kwanza. Watu walikuwa wananiuliza Angela kafika, nikamwambia huyo wenu. Makofi kwa Angela Kairuki. Angela, nakushukuru sana, umekuwa msaada mkubwa kwetu na umekuwa kimbilio kwetu. Mimi nilikuwa pale Kizimkazi, Mheshimiwa Rais alikupa jukumu maalum na jukumu lile unalitendea haki kwa 100% Hongera sana Angela. Leo hii mtastaajabu, kuna mtu amekujaje kwenye shughuli za wasanii, lakini ndio mwokozi wetu wa maisha yetu, ndio mtu anaokoa kizazi chetu. Ila wabadhirifu, wajinga na watu ambao hawana maono ya mbali watamuona adui, lakini kamwe hajawahi kuwa adui, anatakiwa kuombewa.
Na anatakiwa kila mara tumpe ushirikiano wasanii wote wa nchi hii. Na huyu si mwingine ni Kamishna General wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya, ndugu yangu Limo. Nakushukuru sana, makofi kwa ndugu yangu. Huyu bwana naye ametutendea haki wasanii. Huyu bwana ametendea haki vizazi vyetu. Huyu bwana amemtendea haki Mheshimiwa Rais kwa kudhibiti na kujenga taifa la watu wenye akili timamu, sio watu wenye kusinzia. Mshukuru ndugu yangu Shaffih Dauda, wasanii wenzangu na mwenyekiti wa waigizaji Bwana Chiki Mchoma, chama cha MC Wakajumba, na wapo vyama vingi viko hapa. Shewaridi ana msemo wake mmoja, ukiitwa itika, vingine utavikuta huko huko. Nianze hotuba yangu fupi siku ya leo ambayo kila mmoja naomba tuondoke nayo hapa. Ndugu zangu wasanii wenzangu, alipita hapa katibu wangu Ivan Sheri akasema, nami nasema nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, uongozi wake, wasaidizi wake, baraza la mawaziri, wabunge, madiwani na serikali za mitaa. Nchi yetu ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki na kuipa mikono miwili ya baraka, na ndio maana leo tunakaa kwenye meza moja, tuulizani kabila wala dini, bali tunaulizana umekula au umekunywa. Mheshimiwa Rais ametufungulia njia. Mheshimiwa Rais ametupa uhuru. Mheshimiwa Rais hambuguzi mtu, anataka kila Mtanzania awajibike kujenga taifa la Tanzania, na huyo si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, kila mmoja mnajua kwa nafsi zenu, anafanya yale mambo aliyoishia baba yetu kipenzi chetu John Pombe Magufuli. Wengi walidhani itashindikana, lakini sasa hivi wengi wanadhani vitazidi zaidi ya hapo. Ni jukumu letu kumuunga sapoti na kumuunga mkono na kushirikiana nao kwa kila sekta kuhakikisha taifa la Tanzania linakwenda mbele na kamwe halirudi nyuma. Nyinyi ni mashahidi, wote hapa ni mashahidi, mnajua, mnatambua taifa la Tanzania katika Afrika ndio taifa lenye uhakika wa amani katika mataifa mengine yote. Cha kwanza tujipigie makofi katika hilo. Kamwe atakapotokea mtu akatushirikisha kwenye udini, kwenye ukabila, tumbeze na tumuhitaji, sio wa leo, sio wa kesho. Tumwombee Dr. Samia, makamu wa rais Isidori Mpango, rais wa Zanzibar Mwinyi, waziri mkuu na naibu waziri mkuu, bunge na spika, pamoja na wabunge wote na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, leo tunawaombea hawa waliotangulia mbele ya haki. Kesho uliokaa hapo, yupo mmoja wapo atakaa pale. Katika kila meza kuna mmoja atakaa pale. Jiulize, unalinga kwa kitu gani? Kwa nini una kauli nzuri? Kwa nini una ushirikiano na watu? Unajiona star, unajiona wewe jemedari, una fedha, una cheo. Dadangu Jokate alikuwa mbali, ameniambia nakuja. Ifike muda Pamoja na vyote anavyokupa Mungu hapa duniani, tukubaliane ni vya kupita. Hakuna mtu ataondoka na cheni, hakuna mtu ataondoka na gari ya kifahari, na hakuna mtu ataondoka na cheo, bali wote tutaondoka na maombi, kama utayafanya maombi wakati uliopo. Niwashukuru sana wasanii Bongo Flava, muziki wa dansi, sarakasi, maigizo na comedian, chama cha MC, wadau mbalimbali mliojitokeza kuwepo hapa na vyama vya mashirikisho. Leo hii tunamtaja Ruge, Adolf Mbinga, Seni Jumbe, Sharo Milionea, kijana mdogo mwenye miaka 24 amekufa. Hebu jiulize wewe mwenye 34 mpaka 55 umempa nini Mungu? Una muda wa kukaa baa masaa 6 ukanywa na ukazungusha, lakini huna muda wa kumuomba Mungu nafasi ya maisha yako. Turudi kwa Mungu. Dunia ina miemko, taifa la Tanzania halina miemko. Kama kuna mtu atakuja katika taifa hili akaleta miemko, tumbeze. Taifa la Tanzania lina umoja, mshikamano, na taifa la Tanzania ndio hivi Mungu katupa, tule, tunywe, tusherekee maisha ya wenzetu. Ndio maana ya faraja ya tasnia. Niwaombe wageni waheshimiwa hapo, tamasha la faraja ya tasnia rasmi, sina cheo chochote, lakini naliomba niliseme, kila mwaka mwezi wa 7 tarehe 9 kila mwaka litakuwa linafanyika tamasha la faraja ya tasnia. Hata mimi nisipokuwepo, hata Mona asipokuwepo, hata nyinyi msipokuwepo, tamasha la faraja ya tasnia liendelee mbele. Mheshimiwa Rais kalibariki, wizara imebariki, na nyinyi wadau mliohudhuria hapa mmebariki, na Watanzania wanaotusikiliza na kutuangalia wamebariki. Maana sio kitu cha siasa, ni kitu cha kuwakumbuka na kuwaenzi watu waliotenda mema. Kwa kumalizia, tunao watoto yatima, wana baba, wana mama, tukasema nao tutawashika mkono leo. Lakini tunao zile familia zilizofiwa, tukasema nazo tutazishika mkono leo. Lakini mkono huu sio wangu. Kauli mbiu tumesema mkono wa mama. Nao baadaye wataitwa hapa, watapewa chochote na baadhi ya viongozi wetu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, furahini maisha, furahieni leo. Ukiwa maskini furahi, ukiwa tajiri furahi, na ukiwa rofa furahi. Maisha ni mafupi, utekelezaji wa maisha ni mrefu sana. Unaishi vipi na watu hapa duniani? Hawa tuliowakumbuka, ukifika pale getini ukiwaangalia unasisimuka. Ulitamani kumuona Ndanda Kosovo, hayupo. Ulitamani kumuona Abuse Mwando, hayupo. Ulitamani kusikiliza nyimbo ya Mgumba, Amina Ngaruma, hayupo. Ulitamani kumuona mtoto wa Dando, hayupo. Na ulitamani kwenda Msondo ukamwona TX Moshi William, hayupo. Ulitamani kwenda Monduli ukamwona Lowassa, hayupo. Ukatamani kwenda Chato ukamwona, hayupo. Maana yake nini? Tuishi kwa kupendana, tusameane pale tunapoona panahitaji kusameana. Nimalizie kushukuru kamati wote mlionisaidia, Irene Uwoya, mchungaji mtarajiwa, Mona Lisa, Clouds FM wote, EFM wote, ITV, Azam Media, mashehe, mapadri na media zote za nchi hii, mlitupa ushirikiano wa hali ya juu.
Binafsi kwa kipekee nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, wasaidizi wake, jeshi la polisi na vyombo vya usalama kwa ujumla wake. Mmetuheshimisha wasanii, na ndio maana Mheshimiwa Rais anatujengea wasanii heshima kwa kutupa mikopo. Zamani wasanii kumpa mkopo unaita watu wanne: mwenyekiti wa mtaa, balozi, ofisa tawala na polisi wa mtaa. Sasa hivi unapewa mkopo kwa kazi yako. Maana yake nini? Maana yake Dr. Samia ametuthibitisha sisi ni watu sahihi kwenye jamii ya Watanzania. Msanii sio vile mnavyomfikiria. Msanii ndio mtu pekee anafikisha ujumbe kwa wakati. Na msanii akitumiwa vizuri kama alivyosema Mwamposa, anaweza akatufikisha kwenye nchi ambayo inatabasamu kila mara. Marekani na ukubwa wake ule, pato kubwa analoliingiza ni la wasanii, maana wana audience ya watu wengi. Afrika tunachekeana na tunachukuliana poa, lakini Samia ametupeleka mpaka Korea. Kule tulipofika Korea, mimi sikuamini, nyie ni mashahidi. Mimi peke yangu ndio nilikuwa star, walikuwa hawamjui star yoyote. Sasa hutaki. Kule Korea nilipokuwa nazungumza na viongozi wa Korea wa industry, mimi ndo msanii peke yangu sijajitambulisha. Ilipofika muda wangu wananiambia Jing Tong Han Steve, nawaambia hum hum, wanakubali. Na nikawaambia wasanii wadogo wadogo nilioenda nao akina Elimpo na wengine, jitahidini muwe kama mimi. Mwenzenu nime advance, najulikana mpaka Korea. Na nini nilikuwa sijui kama najulikana hivyo. Wasanii wa Korea kule wakiniona nilikuwa situmii nguvu nyingi. Wananiambia Mr. Steve, are you okay? Naambia I'm right. Na ilifika hii siri yenu sasa, hii nje ya kamera siri sasa hii. Natamka tu hapa, sije wakuu wa vyombo wakakasirika. Na ilifika mahali rais wa Korea akawa naongea naye kwa siri, lakini hii siri yenu. Ananiambia Mr. Steve, Dr. Samia Suluhu Hassan will say I'm coming Korea. Naambia all right, I'm coming, I'm ready. Tukitumia vizuri sanaa yetu itatufikisha mbali, mtajulikana kama ninavyojulikana mimi Korea. Natamani na kina Bimwenda siku moja mwende, lakini sijui kama mtafika, maana lile ndege juu sana.
Vichwa si vyao. Tusogee. Achana nao, achana nao, hata wafe.
Nimshukuru Dr. Samia sana, ameiheshimisha sanaa, ametupeleka mbali.
Wafe. Hata wafe.
Nishukuru comedian, nimewaona ndio umoja wenyewe.
Yaani mtu hawezi kufocus na hivi vichwa, atafocus na
Nishukuru wasanii wote, muziki wa dansi, mashairi, na niwashukuru hata mashabiki zetu mliokuja kuwaenzi hawa.
anayeongea. Tumefika mwisho.
Ahadi yangu kamwe, kwenye mitandao kuna watu wanasema wewe wa misiba huyo anakula huyo, ni bora kula lakini azikwe salama. Uongo kweli? Wapeni taarifa.